Taifa sio wa chama fulani. Baba wa taifa ni kwa Watanzania wote, na wote tuna haki nafsi kwa nasaha na wasia wowote aliotoa baba wa taifa. Hivyo kwa uelewa wangu, siamini serikali ya awamu ya tano pamoja na wapambe nuksi kusema mfumo wa vyama vingi ufutwe. Siamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli atafuta mfumo wa vyama vingi. Kwa nini hawezi kufuta? Kwa sababu imani yake ya chama chake ni kuheshimu na kumsifu na kumwenzi. Tulieni. Naomba niwaambie hivi, Waswahili wanasema kwamba kuchamba kwingi. Naomba niwaambie kwamba mimi ndio rufaa. Naomba tusiwe na mawazo ya kumwona mtu ana uso mbaya ukamfikiria na roho mbaya, kwa sababu hujui namalizia na nini. Naomba kuhitimisha kwa kusema yafuatayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Demokrasia Makini, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia, waheshimiwa viongozi wa dhamana kuu mbalimbali wa bara na visiwani wa Chama cha Chadema, waheshimiwa waalikwa wa dhamana za mamlaka mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa waalikwa wote, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu huu na maafisa wote wa Chama cha Chadema, waheshimiwa wanahabari, naomba kusema salamu zifuatazo. Kwa heshima na taadhima na kwa moyo wa shukrani, napenda kutanguliza kauli ya kusema asante sana kwa mwaliko wa chama cha Chadema. Asante sana kwa kunialika, kunipa nafasi ya kusema na huu mkutano mkuu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki, naomba niruhusike kusema yafuatayo. Napongeza maandalizi ya kikao hiki. Kikao hiki ni mfano bora wa turufu ya mapiko ya sifa za mfano wa ushindani wa timu ya Yanga na Simba. Wanachama, hongereni sana kwa kujiongeza na hii sifa bora na ya viwango shindani dhidi ya vyama shindani kwa Chama cha Demokrasia. Kwa hiyo sasa nawatakia heri ya mafanikio mema kwa shughuli zote za leo na kwa majukumu adhimu ya kutekelezwa na wajibu mkuu wa mkutano mkuu wa leo wa mwaka 2019. Kwa umuhimu wa pekee, napenda kutanguliza pongezi za kuwatakia heri viongozi wote watakaochaguliwa kuwa kizazi kipya cha hii awamu mpya. Awamu mpya kukabidhiwa kutenda uendelevu wa kuongoza ustawi na maendeleo ya Chama cha Demokrasia Makini. Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ulimi umeteleza. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki, kufuru kwa Mwenyezi Mungu ni choyo ya kutosema asante kwa mema na wema kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenda kwa Bwana Shibuda ambaye ndiye mimi mwenyekiti wa baraza. Wakale husema ombo la shukrani mahali ambapo pana fursa sahihi ya kutolewa neno asante ni kukausha neema ya upendo wa Mwenyezi Mungu kwa chama cha Chadema. Kwa hiyo sasa naomba niruhusiwe kusema asante kwa Chama cha Demokrasia na asante kwako Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa maamuzi yenu ya kunipokea na kuniruhusu kuwa mgombea kiti cha ubunge cha Maswa Magharibi mwaka 2010. Nasema asante sana Mwenyekiti Freeman Mbowe kwa karibisho na kwa mashirikiano yote niliyopokea kutoka kwa wanachama wote na wabunge wenzangu waliokuwepo katika msimu wote wakati 2010 na 2015. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu na viongozi wote wa chama cha Chadema, naomba yafahamike yafuatayo ya kutokana na maisha yangu ya uhusiano wangu na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwanza, ikubalike kwamba duniani pote hakuna chema kisicho na kasoro. Leo nitajikita Kwenye maana ya mtenda mema hulipwa mema. Kwa kila mtu hulipwa stahiki thamani ya tija ya kazi yake. Na kwa kuwa hakuna fedheha ya kusimamia ukweli wa hakimu ukweli, na kwa mpenda Mheshimiwa Freeman Mbowe, na kupongeza wewe na viongozi wote kwa kuwa na uhimilivu kama wa mti wa mchongoma usiong'olewa na upepo wa ibilisi. Kwa kuwa hujafa hujaumbika. Kwa hiyo sasa viongozi wote wa Chadema na wapeni pole kwa misukosuko yote na hongereni kwa kustahimili maumivu mengi yenye uwezo wa kujenga kuundika mtu madhubuti awe ni mtu legevu. Mheshimiwa Freeman, mimi ninakufahamu na sifa ya uzalendo na utaifa wa kutanguliza maslahi ya taifa. Natambua wapo wanaofahamu manufaa yako ndani ya serikali za awamu zilizopita. Wabobezi wa kumbukizi ya kumbukumbu za siasa za uchaguzi watakili umekuwa ni mzalendo wa kukunjua vikwazo dhidi ya kujengwa maslahi mapana ya jamii na taifa. Waheshimiwa wanasiasa, wale mliopo hapa na viongozi wote wa chama cha Chadema, kwa kuwa siasa zina watu wa kujiajiri kuwa wavumishi na wapiga baragumu za kutangaza masononesho ya kuibua simanzi na kuibua maamuzi ya kutengenezwa na utamu wa kuundika hali ya ukweli bandia. Kwa hiyo sasa natoa pole kwa mitihani yote ulioipata Mheshimiwa Freeman Mbowe, na wahenga husema asiyekujua hakuthamini. Naomba nimalizie. Kwa hiyo sasa wanasiasa wote kumbukeni kwamba katika mashindano kushindania mbio za ukweli dhidi ya mbio za uongo, mshindi huwa mbio za uongo. Hii ndio maana mbio za uongo zilifikia kwenye hii ndio maana ya mbio za uongo zilifikia kwanza sikio la mfalme Pilato, naye mfalme akaridhia Yesu Kristo asulubiwe. Ikumbukwe mbio za ukweli zilifika baada ya siku tatu, hakimu ukweli akashinda na Yesu akashinda mauti. Wanasiasa wote kaeni mbali na milipuko ya volkano ya hasira, chuki na viburi vya hila na shari za watu wenye vyeo wa tabia kusokota uongo mtamu wa kutengeneza mambo ya ukweli bandia. Wanasiasa kumbukeni kwamba palipo na ukweli bandia, ukweli halisia hujulikana kuchelewa, hasa baada ya uongo mtamu umetangulia kufika kwenye sikio. Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwa kuwa kukomaa kwa embe ndio utamu wa embe, endelea kuwa na moyo wa subra, kwani wahenga husema baniani mbaya lakini kiatu chake ni dawa. Duniani sijawahi kushuhudia mtoto anamwambia baba yake kuwa mama yake kapitwa na wakati, hivyo baba awe na michepuko. Kwa hiyo basi, ndugu wajumbe na viongozi wote wa Chadema, hakuna. Kwa hiyo sasa nashauri vyama vyote mtambue kwamba, ndugu zangu, namalizia kwa gumzo za siasa. Kwa umuhimu wa pekee naomba kukumbusha kulinda sifa za maana ya siasa. Naomba nimalize. Naomba kumalizia hizi karatasi tatu. Ndugu yangu, siasa sio mchezo mchafu. Mageuzi, ndugu zangu, wana mapinduzi, naomba kuwapa wale pole wa viongozi wote ambao wana matatizo. Isiyokongwe haivushi.
Waheshimiwa viongozi wa Chadema, nidhamu, na narudia, naomba tuwe na nidhamu. Hata kama kiongozi mgeni wetu ametukosea, Tunahutubu no hate, no fear. Mwacheni kiongozi amalizie sehemu yake tuweze kuendelea na ratiba. Tafadhalini sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe. Asante sana kwa kuonyesha jinsi gani unaheshimu Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania. Kwa sababu Baraza la Vyama vya Siasa ndio sauti ya rufaa dhidi ya mambo mbalimbali. Wanasema asiyekujua hakuthamini. Kwa kuwa kitaifa amani tukiitunza itatutunza. Hivyo nashauri kwamba kila chama kiepuke watu waitwao madomokaya. Hawa ni wasambazaji wa kujua wasioyajua. Madomokaya huibua sintofahamu na serikali. Mwisho, tambueni hakuna dua wala sala ya kupatanisha dhuluma na haki, bali hakimu ukweli ndio msawazishaji wa haki na usawa katika chaguzi zote. Ndugu wanachadema, nawatakia uenezi wa siasa changamfu za ushujaa na ushupavu wa sifa ya kuitwa Chadema ni sauti ya rufaa kwa maslahi ya ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Kwa kuwa pana msemo unaonena maendeleo hayana chama, tutafakari wagawaji wa maendeleo. Je, wanawajibika kwenye utashi wa hati nafsi za vyama vyao na mengineyo? Naomba tutafakari mbiu ya kwamba chama maendeleo hayana chama. Mwisho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo nawatakia heri ya kushindisha ndoto yenu ya kukataa kuitwa ni chama kipandio cha kukweza maslahi ya chama kingine, yaani chama kingine kiwe ni mbadala wa kupata mafanikio ya viwango vyenu. Nawatakia heri. Baada ya maelezo hayo, ninaomba tu mkumbuke nasaha ya busara inayosema kwamba ukimwachia mtu mwenye akili timamu, akimwachia basi la abiria mtu mlemavu wa akili ndio awe dereva. Mtu mwenye akili timamu akaachia mtu mwenye ubongo wa afya mgogoro ndio awe dereva. Dereva, gari hilo likipata ajali, wa kulaumiwa ni mtu mwenye akili timamu.